Hello people, kwa mara nyingine tena nipo online kama unavyoniona mchimba kaburi wanasema waga achoki na mpambanaji pia waga achoki bwana. Tena nipo kwenye mic zetu za Baba Lao TV. Na mimi nikikumbusha kwamba mimi ni yule yule mtu wa status. Nikiwa status naweza nikakudanganya kwamba mimi nimelala, kumbe nipo online tu na kuzumu mwanangu. Leo tena kama nilivyokuambia mwanzoni mwanangu, nipo kule kule kwa D Voice. Unaona bwana? Tunataka kwanza tupige na watu ma story huku. Sister, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kabisa.
Ndio.
Unaona unapendeza sister.
Asante.
Asante. Unaweza ukanipatia maana kwanza asante.
Yeah, asante sana, tuna shukrani.
Shukrani. Ndio asante. Asante sana. Hivi vyote ambavyo kwanza umepiga hapa, umepiga shilingi ngapi yote na yote?
Gharama kawaida sikutishe. Gharama kawaida sikutishe.
Gharama ya kawaida tu. Shilingi ngapi sasa?
Wala hata ifikie 50,000.
50,000.
Haifikii.
Okay, mashabiki wanataka kukuona na watu ambao wanaokutazama sasa hivi wanataka kujua jina lako kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Unaitwa Regina. Regina. Unaishi hapa nyumbani au unaishi nje hapa?
Huku ndo nyumbani.
Huku ndo nyumbani. Okay sana. Vipi, una mume, umeolewa?
Ya, na mume.
Una mume?
Ndio.
Umeolewa kabisa?
Yaani nimeolewa.
Mama watoto wangapi?
Ah, sijazaa.
Hujazaa. Yaani kama hivi ni kama vile manya na wewe.
Eh, kama ya vile.
Manya. Asante sana. Eh bana, sister hapa ameshaolewa. Msimuone kwamba amependeza sana. Ana mume bana. Ana mume ambaye anampendezesha hayo yote. Unaona, yupo hapa au alishapita mangambo za pili?
Yupo huko ngambo ya pili.
Yupo Marekani. Eh bana, kumbe yupo Marekani bana. Yupo Marekani. Ah, blaza, kama uko Marekani basi fanyia Baba Lao TV kitu basi. Unaona bana? Kwa sababu nyinyi ambao mpo huko ndo tunawategemea sana. Sasa sister, huyu ambaye alioa na aliyeolewa wote wana nani yake?
Yaani aliyeoa ni kaka yangu, aliyeolewa ni wifi yangu.
Kwa hiyo pale ile sherehe inakuhusu wewe kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kabisa, ya 100%. Nani?
Asante sana. Okay. Watu wanataka watambue kwa sasa hivi kaka yako alikuwa na kazi gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kaka yangu ni bodaboda.
Bodaboda.
Yeah. Wengi tu wanaweza kumfahamu kama jina. Maana kwanza jina lake linajulikana sana. Ukisikia D Voice wa Kempo unamjua yeye ndo mmiliki wa D Voice mwenyewe na jina lake sio la ada. Hapana, wa Kempo ni yeye, hakuna mwingine anayemzidi.
Asante sana. Hivi mume wako huwaga unaongea naye kwa siku mara ngapi?
Yaani kwenye masaa 24, waga naongea kitu hata kama masaa 22. Yaani muda ambao siongei naye sana, labda niseme mimi nimelala. Lakini hata nikiamka saa 8 usiku naongea naye mpaka asubuhi.
Asante sana. Blaza, kumbe waga unaongea na mke wako sana eh? Waga unaongea naye sana. Ningeomba comment yako hapo chini hapo, comment kitu fulani, kwa sababu naona mkeo huko amedamshi ile kinyama yani. Yaani gharama zako pesa haziombi bro. Zinaenda kuvile vile ambavyo anavyovitaka mkeo. So watu vile vile wanataka wajue. Kwa sababu kaka yako sasa hivi tukiangalia yeye ni star. Unaona bana? Alikuwa mwimbaji, si ndio?
Hapana.
Alikuwa anaimba? Alikuwa anafanya kazi tu ya bodaboda tu.
Yeah, unajua kazi zingine ni siri, sio kwamba mpaka kila kitu tuweke kwenye mtandao, hapana. Yeah, lakini kwa sasa hivi tu anajulikana kwa hiyo kazi ya bodaboda.
Kweli eh? Aha. Hivi mtu akija kuambia hii wali bado haijaiva. Unaona bana? Alafu wewe ukionja hivi inalia kiaina fulani au inanukia harufu fulani hivi. Alafu anakuambia hii wali bado haijaiva. Eh? Wewe utasemaje kwanza mara yako ya kwanza kwenye sherehe hapo?
Unajua mpishi anayepika ndo anayejua hapa nimeivisha na hapa sijaivisha. Ila atakayekula kila mtu na ladha yake. Naweza nikapika akasema imeiva, mwingine akala akasema iko sawa, mwingine akala akasema hajapiga vizuri, unaona. Kwa hiyo ndio maana kuna watu kitu kama kura vile, huyu anafaulu na kura 50, huyu anafeli na 20. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Nyinyi wapishi ambao huwaga mnapika kule, sisi wanao tunakuja kula, baba zenu wanakula, kaka zenu tunakula. Okay, watu wanataka watambue kitu kimoja. Hivi maji na supu, mchuzi upo wapi hapa?
Maji na supu. Hakuna. Hakuna, maana hakuna mchuzi bila maji. Na pia Hakuna maji bila mchuzi.
Bila mchuzi. Asante sana. Eh bana, wewe kama utakuwa unajua we mpikaji ambaye waga unapika mpishi, comment hapo chini mwanangu, sawa eh? Na pia vile vile sister yangu anasema kwamba maji ndo mchuzi na mchuzi ndo nini, ndo sijui mimi sasa, nisije nikaongea mambo ambayo mimi siyajui. Sasa vipi, mnatuandalia kitu gani hapa kwenye sherehe?
Yaani vitu vipo vingi sana. Cha muhimu tu tungewaomba msiondoke ili mjionee kwa yale makubwa na madogo pia atakapokuwepo muone kwa macho yenu.
Wewe kama dada umeandaa shilingi ngapi kwa kaka na wewe na kwa wifi?
Maunyama. Nimeshakwambia kwanza husband mwenyewe iko Marekani.
Ya. Husband mwenyewe yuko Marekani.
Kwa hivyo nimeandaa maunyama.
Unyama mwingi sana.
Ya yapo. Kwa hiyo tu
Kama kitu cha milioni ngapi?
yaani mtaona tu jamani, mtaona. Ya, siwezi nikasema.
Asante sana. Bwana, wale ambao wageni ambao wanataka kuja kwenye sherehe na kuja kumwangalia Manya kwa siku ya leo na kwa siku nyingine, unataka kuambia nini kwa sasa hivi ili twende tumalize kitu chetu?
Yaani kwa sasa hivi niseme tu tunakaribisha watu wote, hatubagui mkubwa mdogo, sijui Murundi, Mbembe, amna, tubagui, karibu tu tunawakaribisha, maana ni furaha na raha ya furaha ni kusherehekea na watu wote. Kwa hiyo tunawakaribisha, si leo, si kesho, si siku nyingine, kwa hiyo siku zote zile, karibu tu. Muya ndo huyo tunaye, ya tunatamba naye siku zote zile. Kwa hiyo na wageni lazima wakaribishe. Ya.
Asante sana. Watu wakiwa wanacheza waga wanachezea kitu gani? Au mtu waga ukiwa unasikia mziki sawa, hivi kwenye masikio yako waga unasikia kwenye miluzi, yani miluzi gani ile ya mziki waga unasikia miluzi gani?
Sijui kanji.
Kama huo mziki ambao unalia huko unasikiaje?
Oh, sasa sijui.
Asante sana bwana. Mnakaribishwa wote kwa D Voice na mimi Baba Lao TV nipo hapa mwanzo mwisho, tutakuwa tuna washika watu kama kawaida yetu ndugu yangu. Mimi nikikwambia kwamba mpambanaji waga achoki bwana. Mpambanaji waga achoki, kila kukicha mimi napambana ili niwezeshe familia yangu ikule kitu au ipate kitu au ipate hata kachumvi kidogo ndugu yangu. Kwa hiyo kama na wewe utakuwa mpambanaji kama mimi mwanangu, pambana sana. Usisahau hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Nipo kwa D Voice.